Mambo ya makarata, makarata watu wanapiga. Hiyo ni mchezo wa shetani. Chana nayo kabisa. Ni mbaya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sigara ni mbaya. Pombe ni mbaya. Hiyo ni vitu ambavyo shetani anatumia kunasa watu wa Mungu. Praise God.
Amen.
Yeah. Anaambia sister, kama umekuwa ukinyoa nywele. Kuna mahali nitakusomea hapa, anasema nabii anaenda kukugarantii hakuna mbingu utaingia kama umekata nywele. Hakuna. Na kama ulikata pasipo kujua, stop it as from today on. Wacha kabisa. Usijaribu. Hata watoto wetu wasichana, please don't try. Wachana. Wacha ikae. Biblia inasema mke alipewa nywele ili iwe badala ya nini? Ya mavazi. Kama hiyo vitambaa ambavyo mnavaa si mbaya, lakini hiyo si ndio kita. Unaona watu wengine wamefundisha watu ati ukienda kuomba ati ufunge. Nani alisema? Biblia gani ilisema unafunga kichwa ndio unaomba? Mungu anataka nywele zako, si kitambaa. Hapana. Hivi vitambaa tunafunga tu kwa sababu labda hiyo vumbi isiingie, labda huko kwa kazi isiharibike na kadhalika hivyo. Lakini chenye Mungu anaona kama vazi la kichwa ni nywele, si kitambaa. Mnanipata sisters? Nabii wako anakuambia wacha kabisa hiyo mambo. Hiyo ni mafundisho ya dini. Ndio anafundisha kwamba vitambaa. Ndio wengine wamepima pink, wengine nyeupe, wengine sijui red, wengine sijui madoadoa, wengine. Sasa ukimuuliza maandiko iko? Do we have scriptures for that? Hakuna. Sasa mnaweka hii mizigo, mnaweka juu ya watu ya kitu gani? Ile kitu Mungu alisema waambia, tumeshindwa kuwaambia. Lakini inabidi tuseme. Praise God.
Amen.
Mungu, na niliwaambia kwamba hiyo step ya pili ndio inaletanga shida. Wakati Mungu anakuambia wacha hii, sister ama brother, wachana. Kama unataka kwenda mbingu, acha. Si mimi ndio na mara nyingi huwa najaribu sana nikisoma. Na nimesema ya kwamba kama unashuku kwamba kuna jambo nimesema na si maandiko, una haki tukitoka nje niulize mchungaji, wewe uliponena hapa ni maandiko ama ni akili yako? Utakuwa umenisaidia Bwana. Kama si andiko nitarudi tu hapa na nitasema nisamehe. Hiyo ilikuwa ni mambo yangu. Kwa sababu nataka mpokee neno lake, si langu. Mpokee nini? Neno lake. Hiyo ndio itawatayarisha kwa ajili ya kuja kwake Bwana.
Bwana.
Praise God.
Amen.
Amina. So Mungu atusaidie. Na unajua katika Isaya, Mungu alikuwa huko nyuma kwa Isaya na aliona siku za mwisho. Na anasema nafikiri kama una kitabu hapo ni Isaya 4. Isaya 4 tuone ati alikuwa anaona, anasema wanawake 7 wataenda kwa mume mmoja. Alafu akifika kwake watasema ya kwamba sisi tunataka tu tuitwe mke wako. Lakini mambo ya mavazi sisi wenyewe tutajua la kufanya. Mambo ya chakula sisi wenyewe tutajua. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini kitu tu tunataka utuondolee aibu. Nasi tuitwe mke wa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hebu fungua Isaya 4. Huo unabii uko hapa na unatimia saa hizi. Isaya 4. Isaya chapter 4. Isaya chapter 4. Na muone kile ambacho unajua Roho wa Mungu alikuwa huko nyuma na alikuwa anaona yale mambo yanafanyika hapa. Sababu Mungu akiwa mwisho, akiwa huko mwanzo aliona mwisho. Isaya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hebu sikiza vizuri uone kile ambacho anasema. Anasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu. Yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ukiwa na hawa wanawake saba ambao wataenda kushika mume mmoja waseme mambo ya mavazi wewe waachana naye usichoke. Mambo ya kukula wewe waachana naye usichoke. Kitu tu ni kwamba tuitwe kwa jina la. Lakini hii shughuli zingine sisi tutafanya tu mambo yetu. Hutatushughulikia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay, nitawauliza swali. Unajua hiyo mambo iko mara mbili. Mara mbili. Iko katika hali ya kawaida na pia iko katika hali ya kiroho. Ya kiroho. Katika hali ya kawaida ukichunguza vizuri sana. Saizi ukiona wamama ndio wanajishughulisha zaidi
Zaidi.
vitu vingi kuliko hata wanaume zao. Kuna waume ambao yeye hana shughuli katika boma lake. Hajui hata chakula inakujaje. Haelewi. Anapokuja hapo anataka kula lakini hajui chakula ilikujaje. Sio mambo yako.
Mm.
Yako inaendelea. Tukija katika hali ya kiroho, Mungu awabariki sana.
Mm.
Sisi watu wa mataifa tulipewa rika ngapi? 7. Sawa sawa.
Mm.
7 church ages, rika 7 za makanisa kwa uokovu wetu. Sasa katika kila rika ya watu wa mataifa kuna watu wanakuja kwa Kristo. Anakuja tu vizuri, anabatizwa, anafanya kitu. Lakini yeye hatataka neno limwambie cha kufanya. Kama ni kuvaa atavaa vile anataka. Kama ni kukula atakula kile anaona. Sasa unajua niko na nena kiroho sasa. Kukula yani anaweza chukua mafundisho yoyote. Ana haja na mafundisho ya nani? Ya Kristo. Vile neno afuatilie, yeye atachukua mafundisho yoyote. Lakini mradi anaita Yesu Kristo ni Bwana.
Ni Bwana.
Na wauliza swali leo hii, saa hizi vile tunazungumza, ni watu wangapi ambao wanasema Yesu ni Bwana lakini wamevalia kinyume cha vile Yesu anataka? Ni wangapi?
Mm.
Mamilioni na mabilioni ya watu. Ni watu wangapi ambao wanadai ya kwamba Yesu ni Bwana lakini yale wanafanya, mafundisho yao ni kinyume cha neno? Ni mabilioni mabilioni ya watu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yes. Wao wanaita tu Yesu kuwa ni Bwana ili waondolewe aibu, ili waonekane kuwa ni Wakristo.
Kristo.
Na unajua, wacha niwaambie, hawa ni wadanganyifu sana. Yaani watu wanasema nao wameokoka. Ndugu yangu, wacha nikwambie, mtu akitangaza kwamba ameokoka, kitu cha kwanza ninafanya najaribu kuangalia huyu mtu kuanzia vile amevalia, vile ananena na vile anafundisha. Kama hailingani na maandiko, hakuna kitu amefanya hapo. Hizo ni sarakasi anafanya bwana. Wokovu unatokana na maandiko. Haitokani na vile tunakusanyana hapa alafu tuanze kufanya sarakasi zetu. Hapana. Hapana. Hapa mpaka twende kulingana na neno.
Neno.
Kwa sababu huko ndio tuko tunaenda. Na mwenye alitoa hili neno ndiye anatuambia kaa hivi, fanya hivi, wacha hii, fanya hii. Alafu unapuuza, utaenda. Utaenda huko?
Hapana.
Au utaenda? Uwezi. Sasa hii hatua ya pili ndio imekuwa shida. Watu wamekubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi.
Mwokozi.
Amewaokoa, lakini kuwa Bwana hawataki. Unajua kuwa Mwokozi ni kitu kingine na kuwa Bwana pia ni kitu kingine. Mwokozi alikuokoa. Si alikuja akakufia msalabani. Hata wewe unasikiza, Yesu Kristo alikufa kwa sababu. Lakini swali ni hili, yeye anataka kutawala wewe. Unakubali? Sister, unakubali akutawale? Kama unakubali akutawala, akisema wacha hii kitu wacha. Lakini kama hutaki, umekataa utawala wake. Praise God.
Amen.
Na hii ndio imeleta hata shida nyingi katika maboma nyingi zinaharibika kwa sababu dada pia anataka atawale. Wakati mume anakuambia mimi sitaki hii, anasema ulinikuta tuna na hiyo meno 32. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tena nami nilifundishwa. Kitu gani unanifundisha? Si ulinikuta nikiwa mtu mzima.